Kila siku takriban saa 7 mchana hivi, wanaume na wavulana 40 wanakusanyika hapa katika mji mkuu wa Kenya, Nairobi. Wote hawana makao, akiwemo Brian Ondieki mwenye umri wa miaka 19. Wote wako hapa kupata chakula cha mchana kinachotolewa kila siku na shirika lisilo la kiserikali liitwalo Homeless of Nairobi. Licha ya janga la virusi vya corona, wengi hawana barakoa. Katika hali hii, kuweka umbali wa mtu hadi mtu na kusalia nyumbani ni jambo lisilowezekana.
Tomorrow does not exist. Tomorrow's meal does not exist. Tomorrow and it doesn't exist.
Hakuna kesho, mlo wa kesho haupo.
So COVID, blah, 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 all those things, to them it's there.
Kwao virusi vya corona vipo tu, na hata ikatokea mmoja wao akafariki kutokana na virusi hivyo, wamezoea watu kufariki.
And even if it comes and picks one of them and they die, they're used to the kids, they're used to people dying.
Kifo ndicho kilichomchochea Brian kuanza kuishi mtaani. Hakumwona babake na mamake alipofariki aliondoka nyumbani kwa kutumia lori la mizigo lililomleta mjini. Tangu wakati huo, haya ndiyo yamekuwa maisha yake: kusubiri, kusubiri na kutamani. Lakini janga la virusi vya corona limeathiri vipi maisha yake?
Ukienda kukuta boss nakwambia
People with money tell me, don't come near me.
Watu wenye pesa huniambia nisiwasogelee.
Are you concerned about the virus?
Tunaogopa virusi, ila tunaomba Mungu tu.
We are scared, but we just pray.
tunaogopa ndio, lakini wanga tunaomba.
Brian ni mmoja wa watu 20,000 wanaokadiriwa kuwa bila makao Kenya. Ila kila siku marufuku ya kutotoka nje inapoanza kutekelezwa, watu hawa hawajulikani walikokwenda. Wanajificha katika vichochoro hivi ili wasionekane na polisi na wahalifu. Tulikutana na mama mmoja na mwanawe wa miezi 6.
Mwenyezi Mungu tu ndio anatulinda.
God is the only one keeping us alive, because even if we're afraid of the virus, it's not like we can stay indoors.
Mungu tu ndiye anayetuweka hai kwa sababu hata kama tunaogopa virusi, hatuwezi kuketi ndani.
Na pesa unaweza lipa nyumba.
Brian anajichukulia kuwa mwenye bahati kwa kuwa na mahali anapopaita nyumbani. Shirika linalowapa chakula limewakodishia vijana hawa vyumba viwili. Brian hulala katika pembe hii na jeshi lake, kama anavyowaita wenzake, hulala katika nafasi nyingine iliyosalia.